Serikali ya William Ruto ndio inaongoza uchochezi wa kikabila. Serikali ya William Ruto. Serikali ya William Ruto ndio pia inaongoza katika kuendeleza umaskini kwa umma. Mtu yoyote ambao ana mali ya kibinafsi anasurutishwa, anadhulumiwa, anagandamizwa, ananyang'anywa mali yake. Na vijana na wamama ambao wanajaribu kujimudu, hali ya kiuchumi imekuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo ni serikali ya umaskini, ni serikali ya kuendeleza uongo. Alipoingia alisema sitapandisha ushuru. Alipoingia, alipokuwa anafanya kampeni alisema sitaongeza ushuru. Alipoingia, alipokuwa anafanya kampeni alisema atakuwa anatoa kazi 10,000 kila mwaka. Kazi zenyewe sasa zimekuwa ni kusurutisha vijana ambao ni wa bodaboda town. Ukionekana na wheelbarrow ambaye alikuwa anatumia kubeba wanasiasa, kukuwa na wheelbarrow mjini ni hatia. Na serikali ya William Ruto nia yake ni kusukuma vijana ambao ni wasichana kwa wanaume kuenda kufanya kazi Middle East. Na wasichana wameuliwa na kudhulumiwa kupitia kiasi. Na vijana pia saizi wanadanganywa kuendelea kufanya kazi Russia. Na zaidi ya asilimia 98 wameangamia kwa kuuliwa ama kuumizwa na shambulizi za drone ama landmine. Hiyo ni upande mmoja wa serikali.